Mheshimiwa Kassim Idi Idi atafuatiwa na Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda. Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi leo ningependa kutoa mapendekezo yangu katika mpango huu wa mwaka mmoja wa 23/24 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wote tunafahamu kwamba wizara na serikali imetueleza hapa kwamba imejipanga katika kuhakikisha kwamba inaboresha mazingira mazuri kwa wafanyabiashara, lakini pia mazingira mazuri katika ufanyaji wa biashara na uwekezaji katika nchi yetu hii ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo mimi mchango wangu utajielekeza na ushauri wangu utajielekeza kuielekeza serikali kuongeza bajeti na kutenga bajeti na fedha katika kuhakikisha kwamba ina invest kwenye jeshi letu la polisi na hasa katika kuwekeza zana za kisasa katika kuweza kupunguza matumizi ya askari polisi mabarabarani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiopingika kwamba tunapozungumzia ukuaji wa uchumi na tunapozungumzia mazingira mazuri ya uwekezaji, ni kuhakikisha ya kwamba ni lazima tutengeneze mazingira yanayoenda na uhalisia wa kumwezesha mfanyabiashara kuweza kutekeleza majukumu yake kwa wakati au biashara hiyo. Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, utaona jeshi letu la polisi katika nchi yetu hii ya Tanzania imekuwa ni obstacle, imekuwa ni kikwazo kikubwa katika kuhakikisha ya kwamba inamwezesha mfanyabiashara kutimiza majukumu yake na kumwezesha kutimiza majukumu yake kwa wakati. Leo hii utaona unapozungumzia habari nzima ya uwekezaji ni lazima uzungumzie habari ya miundombinu. Serikali yetu niipongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuweka fedha kuimarisha miundombinu ya mabarabara. Lakini leo hii utaona Mheshimiwa Mwenyekiti, mabarabara ambayo serikali imeinvest fedha nyingi ili kumwezesha mfanyabiashara huyu aweze kutimiza majukumu yake kwa wakati. Leo hii jeshi la polisi na hususan usalama wa barabarani leo wanasimama barabarani kuhakikisha ya kwamba ukaguzi wa magari yale, lakini pia mara zote kuhakikisha ya kwamba huyu mfanyabiashara anaweza kutoka hapa kwa moja ama nyingine, wanaweza kumzuia mfanyabiashara huyo. Leo hii tumejenga barabara ya njia 8 kutoka Dar es Salaam kuja mpaka Chalinze, lakini utaona kila baada ya mita 5 askari wa barabarani, askari polisi hasa trafiki hao wamejaa barabarani. Lengo ni ukaguzi ambao ukaguzi huu unamchelewesha mfanyabiashara kwenda kutimiza majukumu yake kwa wakati. Sasa niombe serikali iweze kuona namna gani inaweza kuinvest fedha ili iweze kuinvest kwenye jeshi la polisi kuwa na mitambo ya kisasa kuhakikisha kwamba inafanya kaguzi mbalimbali kwenye maeneo ya barabarani. Lakini leo Mheshimiwa Mwenyekiti, nijikite swala jingine kwenye swala zima la madini. Mheshimiwa, nipongeze sana wizara, nimpongeze Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba anaweka jicho lake kumsaidia mchimbaji mdogo mdogo katika maeneo yale. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya katika sekta ya madini. Niombe na nishauri Mheshimiwa Waziri wa Fedha huko hapa, leo hii mchimbaji mdogo mdogo hasa sekta ya madini, na Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwamba anahitaji Wizara ya Madini iweze kuchangia pato la taifa. Sasa ili Wizara ya Madini iweze kuchangia pato la taifa, lazima serikali iweke mkakati na bajeti kubwa kuhakikisha ya kwamba inamwezesha huyu mchimbaji mdogo mdogo. Kwa naomba nishauri wizara na serikali iweze kutenga fedha ili iweze kuwakopesha hawa wachimbaji wadogo wadogo katika kwenda kufanya uwekezaji kwenye maeneo yao ili waweze kuzalisha kwa wingi na kuweza kuchangia pato hili la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala jingine nizungumzie swala zima la barabara. Leo miundombinu ya barabara yetu katika maeneo yetu haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze serikali na nipongeze Mheshimiwa Rais kwenye jimbo langu la Msalala, ametoa maelekezo kwa ajili ya ujenzi wa barabara yenye kiwango cha lami kutoka Bulyanhulu kwenda mpaka Kahama. Lakini leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na urasimu katika utekelezaji wa miundombinu hii kwa wakati. Sasa niombe wizara kwamba ihakikishe pale ambapo tunatenga fedha na bajeti kwenda kujenga mabarabara, wapitie upya mambo ambayo yanayokwamisha utekelezaji wa miundombinu hii ya mabarabara ili kuwezesha barabara hizi ziweze kutekelezwa kwa wakati na kumwezesha mfanyabiashara kutumia barabara hizi katika kutekeleza majukumu yake kiuchumi. Leo hii nitazungumzia barabara yangu Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo tayari mgodi wa Bulyanhulu umetenga fedha kiasi cha shilingi dola milioni 40 kwa ajili ya utekelezaji wa barabara. Barabara hii kwa muda mrefu sana tumeweza kuipambania, Mheshimiwa Waziri wa Fedha ni shahidi, na mpaka dakika ya mwisho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ametoa tamko kwamba barabara ile sasa fedha ipo tayari na barabara ile ianze kujengwa, maana ya kutoka Bulyanhulu mpaka Kahama. Lakini leo hii utaona Wizara ya Miundombinu na Ujenzi kutoa tu kibali cha kuweza barabara hii kuitangaza ianze kujengwa, mpaka leo bado hakijatoka.
Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, ili mpango huu ambao tunaujadili hapa uweze kutekelezeka kwa wakati, ni lazima tupunguze urasimu ndani ya serikali. Tunapanga mpango huu sisi wenyewe, lakini sisi wenyewe hawa hawa tunaukwamisha huu mpango. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi aweze kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuanza kutangaza barabara hii na ianze kujengwa kwa wakati, barabara yenye kilomita 77 ambayo fedha zake anayelipa ni mgodi na mgodi uko tayari. Mheshimiwa Mwenyekiti, inasikitisha sana Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii tunaona fedha zile tumepewa na muhisani. Hivi ikitokea leo madini yamepotea, fedha zile tutazitoa wapi? Tayari mlipaji yuko tayari na anataka kujenga barabara ile kwa wakati, lakini katibu mkuu tu kutoa kibali barabara ile ianze kujengwa hajatoa mpaka leo. Leo ikitokea madini yale yamepotea tunafanya nini Mheshimiwa Mwenyekiti?
Aya, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana.